Sio viongozi bora kuwafuatilia wachezaji, viongozi bora kwenye kutafuta wachezaji. Ndio maana scout ya Yanga ipo Simba, Scout ya Yanga ipo Simba.
Unasema?
Ndio maana leo hii Yanga wanajisifu na Pacome. Sijui unanielewa? Sisi Simba tuliona hana thamani ya kumpa kile kiasi alikuwa anachokitaji. Lakini sisi ndo tulimleta Pacome. Sisi ndo tulimleta Aziz Ki. Hao wachezaji wote sio kama hatuna hela, ila tunaona hawana thamani ya kuwapa pesa hiyo. Yanga wameona wana thamani ya kuwapa pesa hiyo. Wakina Yao Kouassi hao, wakina Faridi Musa. Mwisho juzi huyu hapa Mona Musa tulikuwa hapa na mchezaji Ladack Chasambi na tupo naye. Msimu ulioisha Ladack Chasambi ndio alikuwa kipenzi chetu, mtetezi wetu. Yule Ladack Chasambi kitu alichokionyesha msimu ulioisha, angekuwa Yanga msimu huu anaimbwa. Nani alienda kuuliza Ladack Chasambi kwa nini achezi? Nani alifuatilia kiwango cha Ladack Chasambi? Viongozi wa Simba wakishamaliza wamemaliza. Yaani wakishasajili wamemaliza. Oya, ile sio kweli. Yanga unaiona ile bora. Yanga unaona inajengeka. Yanga anajifunza kupitia Simba. Mbona takriban Simba misimu minne ndio hii kopi hii Yanga wanaoitumia. Simba miaka minne male wanatuonesha mpira wa Tanzania ni mpira wa aina gani. Mbona wanafanya usajili bora, wanaenda kutubomoa kwenye ubora.
Wanawabwaga.
Yanga wakumchukua Chama kuwa na shida naye. Yanga walimchukua Chama kutuvuruga kwa sababu washajua kipenzi cha Simba ni Chama. Ndio kama sasa hivi kwa Shabalala. Yanga hawana shida na Shabalala.
Nasema?
Yanga hawana shida na Shabalala. Yanga hawana shida na Shabalala.
Ila wana shida na nini?
Yanga wana shida sisi kutubomoa, kutuvuruga. Leo hii angalia, wachambuzi wote walikuwa wanasema Shabalala amegeuka kwa Shabalala. Wanakwambia Simba anafanya kosa, sijui. Oya, wachambuzi wetu sisi kama wachawi, wanaua huku wanalia. Mchawi unajua akiua, anakuja msibani anagaragara anavolia. Unaweza akasema kupiga tunguli kumuondoa huyu. Ndio wachambuzi wetu. Leo wanawakana Simba kutaka kuondoka Shabalala. Wanalinda dabi tunashindwa kucheza. Ndio maana tunaumia. Tunampoteza Agostino Okejepha. Bonge la kiungo. Nani alomfuatilia Okejepha? Yule pale nani Yusuf Kagoma. Mwanzo ilikuwaje? Si alikuwa anapiga kelele naye yule. Hajui kwenye goti anatibu nini. Umesahau wewe? Hivi tumpoteze Yusuf Kagoma. Sijui unanielewa? Yanga hawezi kukubali mchezaji kama Agostino Okejepha Mavambo asicheze kwenye timu yao. Yanga ukimwona mchezaji mpaka hajacheza, huo upepo umemkataa. Lakini kila kitu wanafanya Yanga. Kila kitu wanafanya. Simba wachezaji wetu hatuwalindi. Simba anasajili vizuri sana. Nabi anatoka South Africa anakuja hapa kwa mchezaji huyu Dese Mukwala peke yake. Dese peke yake. Huyu tunamtukaniaga mama yake huyu. Nabi kamfuata. Sisi tunamchukua Budo tunamuona kwenye
Kupata mawili matatu kuelekea kwa kile kitu ambacho kinachofanyika ndani ya Simba kwenye masuala ya usajili na wachezaji wengine baadhi tukiona wanaachwa ikiwemo Okejepha, Valentino Noma, Duchu na wengine wengi sana, na wengine wapo mbioni, lakini kuna wengine wapo salama mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo tetesi zipo. Miraji, mambo vipi?
kama kawa.
Fulu.
Fulu mzee wangu.
Mbona kama kinyonge sana?
Kinyonge, kinyonge vitu vinashuka tu hapa.
Wewe mimi nakujua Miraji.
Oya we, muulize Mugabo huyo. Vitu vimeshuka toka alfajiri hapa. Wewe si umekuja kuliona jua? Mimi nimefungua mimi kikao hapa. Mabenchi nimepanga mimi hayo.
Kwa hiyo tunapiga wapi? Tunapiga wapi?
Si ndio kama hapa tunapiga tu. Safi tu.
Bwana, thank you za Simba. Umependezwa nazo au kuna moja unaona mchezaji alikuwa anastahili kubaki ndani ya kikosi cha Simba?
Zinastahili.
Zinastahili.
Zinastahili. Unaweza ukanishangaa kwa nini kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka Simba tukiwa tunaamini wangefanya vizuri, afu mimi nasema wanastahili kuondoka.
Ndio maana nataka majibu yako hapa.
Ukiwa kiongozi wa mpira basi ujijue kabisa we ni mzazi. Sio, unanielewa? Mzazi bora ni yule ambaye anaijali familia yake kwa kila hatua. Sio, unanielewa? Kwa kila hatua. Umeona? Huyo ndio mzazi bora. Kama watoto kwenda msikitini kumjua Mungu wao wakaswali, unawafuatilia.
Kwenda madrasa, umeona, kujua sheria za dini unafuatilia, shule unafuatilia, umeona, wife lazima umfuatilie mke wako. Huyo ndio kiongozi bora na huyo ndio mzazi bora.
Unamaanisha nini hapo?
Ushanielewa? Nachomaanisha bado hujanijua, bado hujakijua. Nachomaanisha viongozi wa Simba wanasajili 80% usajili bora kabisa. Lakini hii ni Tanzania. Kuna mpira wa Afrika, halafu kuna mpira wa Tanzania. Sijui unanielewa? Bado hujanielewa, ila utanielewa. Mimi naongea kitu kwa mifano. Ligi ilivyoanza, Prince Dube michezo mingapi hajafunga?
Kama 4 7 hivi.
Ehe. Kule alipotoka walikuwa wanafly au wafly? Wanafly. Mmoja wapo mwanangu, umeona, jirani yangu, umeona mzee wa kazi, alikuwa anaandika sana kuhusu Dube na akasema na bado Yanga walikuwa wazazi bora kwa watoto wao. Wakamchukua Dube wakamshika mkono. Dube, si tunajua shida nini? Mimi mzazi bora. Baada ya hapo ongea wewe. Ongea Dube goli alikuwa lioni. Unajua mzangu vitu vipo eh? Wewe kama uamini mimi sikulazimishi. Mimi naamini vitu vipo. Kwa sababu mpira nimecheza. Mawaga mawaga yapo kwenye mchezo wa mpira. Sijui unanielewa? Watu wakamshika mkono Prince Dube. Viongozi wa Simba sio viongozi bora kuwafuatilia wachezaji. Viongozi bora kwenye kutafuta wachezaji. Ndio maana scout ya Yanga ipo Simba.
Unasema?
Scout ya Yanga ipo Simba. Ndio maana leo hii Yanga wanajisifu na Pacome. Sijui unanielewa? Sisi Simba tuliona hana thamani ya kumpa kile kiasi alikuwa anachokitaji. Lakini sisi ndo tulimleta Pacome. Sisi ndo tulimleta Aziz Ki. Hao wachezaji wote sio kama hatuna hela, ila tunaona hawana thamani ya kuwapa pesa hiyo. Yanga wameona wana thamani ya kuwapa pesa hiyo. Wakina Yao Kouassi hao, wakina Faridi Musa. Mwisho juzi huyu hapa. Mona Musa. Kwani Simba si ndo alianza kumuona? Si ndio? Lakini Simba sisi tumeona Sheikh Musa hauna haja ya kukupa pesa hiyo.
Hela nyingi.
Hela nyingi. Wapo wachezaji wa kuchukua pesa hiyo. Na mimi sina hofu. Sina hofu na usajili wa Simba. Sijui kakosekana mchezaji gani. Mimi sina hofu na usajili wa Simba. Mimi nakutolea mfano mdogo tu. Unapoenda kwenye dirisha kubwa lazima ufanye usajili wa ndani. Tunaenda kuzungumzia wachezaji wa ndani waliofanya vizuri. Wewe una hofu na Wilson Nangu? Eh? Una hofu naye? Yule mvunja kuni, mvunja kweli kuni. Sasa atakuja kuchemka Simba. Unaweza ukajiuliza kwa nini anachemka Simba? Nani anaenda kumuuliza Nangu kwa nini umeshindwa kucheza Simba? Yanga wa uongozi huo wanao.
Kwa unataka kuniambia kwamba
Braza, mimi leo hii nisikie Simba tumemkosa sijui mchezaji fulani. Mimi sina hofu na scout ya Simba. Nani alikuwa na hofu na Agostino Kojefa? Nani alikuwa na hofu na Mavambo? Dosa, kama unamjua Dosa, kama unamjua Dosa, anamshauri injinia akamchukue Mavambo awe mlisi wa Lidi Aucho. Wewe umejisaulisha wewe bipo. Bipo. Sijui unanielewa? Kiwango ulichokiona cha Mavambo Simba Day, kiwango ulichokiona Mavambo mechi ya kwanza na Yanga tunafungwa goli moja, kiwango cha Mavambo ulichokiona na mechi mbili na Al Ahli Tripoli. Braza, ule ndio ukweli wa Mavambo. Mavambo anavyoshuka chini, nani kaenda kumfuata Mavambo? Ushanielewa? Yanga wajaanza leo kuwafuatilia watoto wao au wachezaji wao kwenye uongozi. Alikuja Obrey Chirwa takriban mechi 7 kufunga. Maona marehemu mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa alipo, mzee Akilimali alimaliza maneno yote kuhusu Chirwa, lakini makomando wa Yanga walimshika mkono Obrey Chirwa wakampeleka sehemu sahihi. Baada ya hapo
mpaka leo yupo Tanzania.
Nani anaenda kumuuliza Budo kiwango chake kipo wapi? Mchezaji anaitwa national team, mchezaji ana uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Wewe unataka uletewe mchezaji gani? Nikuulize wewe, unataka kuletewa mchezaji gani?
Wanamtaka Amrabat yule.
Mzee wangu, huko sisi bado kufika maji hayo bado, lakini maji ya level yetu tunayo, uwezo huo tunao, lakini tunavyowaleta hapa nani anawafuatilia?
Brother, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wanaondoka, mimi mwenyewe roho inaniuma.
Ndio. Maana pia nikushangaa mara ya kwanza.
Sijui unanielewa? Uondokaji wa Agostino Kojefa mimi sielewi. Nani alienda kuuliza Agostino Kojefa nani achezi? Kwa nini achezi? Tulikuwa hapa na mchezaji Ladack Chasambi na tupo naye. Msimu ulioisha Ladack Chasambi ndio alikuwa kipenzi chetu, mtetezi wetu. Yule Ladack Chasambi kitu alichokionyesha msimu ulioisha, angekuwa Yanga msimu huu anaimbwa. Nani alienda kuuliza Ladack Chasambi kwa nini achezi? Nani alifuatilia kiwango cha Ladack Chasambi? Viongozi wa Simba wakishamaliza wamemaliza. Yaani wakishasajili wamemaliza. Oya, ile sio kweli. Yanga unaiona ile bora. Yanga unaona inajengeka. Yanga anajifunza kupitia Simba. Mbona takriban Simba misimu minne ndio hii kopi Yanga wanaoitumia. Simba miaka minne. Marehemu Anspopo alishika lungu anamwambia Shomari Kapombe, usitutanie wewe haumwi. Tunakupa wiki hizi kama tuja kuona kwenye uwanja wa mazoezi tunakukata. Kapombe akwenda mazoezini alienda. Yule ndo alikuwa mzazi bora kwa wachezaji wa Simba. Aliweza kumfokea Miquissone na Chama. Sio kiwango chenu hiki. Sio kiwango chenu. Maana yake anawafokea. Na kwa nini aliongea vile? Vile vile anawafuatilia. Yule ndo alikuwa mzazi bora. Mchezaji akidrop anamshika mkono anamuuliza shida nini? Leo hii tuna kiongozi gani wa kufanya hivyo Simba? Nani nitajie wewe nani?
Kuna viongozi pale.
Nani?
Again wanakuambia.
Brother, hivyo umeelewa viongozi wa Simba wapo wengi, lakini sio wazazi bora kwa wachezaji wao. Ndio maana tunapoteza wachezaji vijana na wana uwezo mkubwa. Brother, soka la Tanzania ni soka la kipekee, ni soka la ukatili. Yaani ukizungumzia soka la ukatili ni soka la Tanzania. Mtu anafanya usajili bora na anakwambia toka timu fulani ianzishwe hatujawahi kufanya usajili bora kama msimu huu. Wewe anakudharau unafanya usajili wa kawaida, lakini wachezaji wako hao wa kawaida yeye ndio anaenda kuwapiga pini. Ushaelewa? Hizo kopi sisi wenyewe kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya. Mbona mpira ni vita. Mpira ni vita ambayo yenye amani. Unamharibia mtu mipango huku unamsalimia huku unakula naye chakula huku rafiki yako. Mnalala nyumba moja. Mpira ni vita ambayo yenye amani. Unanielewa mzee wa kazi Bipo?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri? Huo ndio mpira.
Nakuelewa.
Sasa Yanga wanatuonesha mpira wa Tanzania ni mpira wa aina gani. Umeona? Wanafanya usajili bora, wanaenda kutubomoa kwenye ubora.
Wanawabwaga.
Yanga wakumchukua Chama kuwa na shida naye. Yanga walimchukua Chama kutuvuruga kwa sababu washajua kipenzi cha Simba ni Chama. Ndo kama sasa hivi kwa Shabalala. Yanga hawana shida na Shabalala.
Nasema
Yanga hawana shida na Shabalala. Yanga hawana shida na Shabalala.
ila wana shida na nini?
Yanga wana shida sisi kutubomoa, kutuvuruga. Leo hii angalia, wachambuzi wote walikuwa wanasema Shabalala mzee. Yanga walikuwa wanasema Shabalala mzee. Na sisi baadhi ya mashabiki tukopo tunasema Shabalala mzee anahitaji mbadala. Kwa nini inakuuma Shabalala baada ya kuondoka?
Na mzee.
Mchezaji ana miaka 10 atakuofa kitu gani kipya kwako wewe? Hebu niambie. Kipi kipi atakuofa? Shabalala kama ataondoka Simba ni wakati sahihi. Shabalala kama anaondoka Simba ndio sehemu sahihi Simba kwenda kujifunza, kwenda kumleta mchezaji zaidi ya Shabalala. Na ukiona taasisi yote kubwa inakosa njia mbadala, hiyo haina ukubwa. Haina ukubwa blaza. Taasisi kubwa haiwezi kukosa njia mbadala. Simba kuondoka Shabalala kwa msimu huu ni sahihi. Tena tumechelewa. Kwangu mimi Shabalala kuondoka Simba kama anaondoka msimu huu tumechelewa. Haki ya Mungu mimi nakwambia, wallahi wa billahi. Mimi kama anaondoka Simba Shabalala, roho yangu nyeupe.
Na umefurahi
Na mimi ni mwanangu mno Shabalala. Yeye mwenyewe Shabalala kama anasikiza interview anajua. Shabalala mimi sio mshikaji wangu wa kubahatisha, mwanangu sana. Ushanielewa? Lakini kama anaondoka Simba ni muda wake sahihi. Shabalala na miaka mingi Simba. Simba na Yanga hatuna tageti kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana timu zina miaka 90, 89, tuna fainali, tuna robo fainali. Lakini malengo sio kwenda juu kushuka chini. Kama malengo ya hapa, Shabalala na ugeni gani? Nikuulize wewe, Shabalala hapa ndani kitu gani hajachukua? Nikuulize wewe. Beki bora kashachukua, ligi kashachukua, ngao kashachukua, CRDB kashachukua, nini?
Hacha akachukue pesa. Hacha akachukue pesa. Lakini kama unamchukua Shabalala kwa uzoefu wa kimataifa, malengo sio group stage, nusu finali, mimi nakuelewa. Nakuelewa. Yaani nakuelewa. Lakini malengo group stage, yeye kacheza finali, kacheza robo finali. Brother Shabalala acha aende. Acha aende.
Miraji, ikitokea Young African sasa wamefanya vizuri kimataifa, wamefika fainali na wamechukua, hii itakuwa vipi?
Ni kadari ya Mungu hiyo. Hiyo ni kadari ya Mungu. Lakini kiongozi bora ni yule ambaye anaongea ukweli hata kama unauma. Injinia kaongea ukweli hata kama watu wa Yanga wataumia. Kama kule panahitaji uwekezaji mkubwa tena somo wa mwaka mmoja au miwili. Hawajaongea kauli hiyo injinia. Sasa manake kama Yanga atafika fainali hiyo ni kadari ya Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe hatutegemei. Tunategemea kwanza kwenye maandalizi, si ndio mchezo wa wazi? Tunaanza maandalizi. Sasa maandalizi yanahitaji miaka mitatu minne. Wewe hujafika miaka mitatu minne. Hapa Mungu kakubariki, hiyo una tafsiri ni nini? Kadari. Si umeona piramidi? Piramidi si umeona wale? Wamekuja Tanzania wamemchukua mchezaji huyu. Kipindi hiko sisi tunaimba. Wanaenda Kongo wanachukua mchezaji huyu, kipindi hiko anaimbwa. Anaenda South Africa anachukua mchezaji huyu, kipindi hiko anaimbwa. Maana yake anafanya maandalizi yaliyokuwa bora. Kwa hiyo Mungu akikushushia kadari, ushafanya juhudi. Wewe unafikiri Nabii Musa ile bahari ile kupasuka ilipasuka tu? Musa alianza kufanya juhudi. Alianza kufanya juhudi. Ndio maana Mungu akamshushia kadari, bahari ikapasuka. Yaani wewe Bipo sasa hivi ushiki maiki umelala tu unataka kuwa tajiri. Utakuwa tajiri ndotoni. Utakuwa tajiri ndotoni. Ah, matajiri yote tunawasikiliza. Ukisikiliza stori zao mwenyewe unaogopa. Mimi kuna tajiri mmoja alishaikuwa bosi wangu. Mimi namshuhudia hivi kipindi anajitafuta. Hivi namshuhudia. Namshuhudia hivi. Wapo matajiri mzee wangu wanaaso sana. Na kweli wanakuwa matajiri. Mimi bosi wangu alishaikuwa kunimiliki mimi. Napokea mshahara wake. Anajitafuta, mimi namshuhudia hivi. Alianza kufanya nini? Juhudi. Ushanelewa? Sisi Simba na Yanga juhudi ya kuchukua yale makombe hatuna. Tuna kadari.
Tuna juhudi za kuumizana.
Ehe, kwa hapa juhudi zipo. Kwa hapa juhudi hizo ndio maana mtu anaenda kupiga kwenye mshono. Leo hii wachambuzi wote wamegeuka kwa Shabalala. Wanakwambia Simba anafanya kosa, sijui. Oya, wachambuzi wetu sisi kama wachawi wanaua huku wanalia. Mchawi unajua akiua anakuja msibani anagaragara anavolia. Unaweza akasema kupiga tunguli kumuondoa huyu. Ndio wachambuzi wetu. Leo wanawakana Simba kutaka kuondoka Shabalala. Wanakwambia Simba wanafanya kosa, sijui nini na nini nini na nini. Brother, kwangu mimi Shabalala kwenda Jangwani ni wakati sahihi. Umeona, kwa sababu ni malengo haya haya sisi ambayo yanatunyima raha, kufungwa mara 5, ubingwa mara 4. Sasa kama robo finali, finali group stage, mzee wangu wewe unaumia nini hapo? Wewe unaumia nini? Wewe unaumia nini? Wewe unaumia nini hapo?
Kwa hiyo tutegemee Simba kwa mwenendo huu na uongozi huu ukibakia kuto kufanya vizuri kwenye makombe.
Brother, mimi sina hofu na usajili wa Simba. Mimi hata nikisikia Simba kamkosa mchezaji fulani, viongozi wa Simba wanaweza kasajili wachezaji watano. Katika wachezaji watano, watatu wakawa bora. Lakini hawa bora ndio wakaja kuwa sio bora kabisa. Sio, unanielewa? Kwa sababu gani? Hawa hawafuatilii, yani hawafuatilii wachezaji wao. Yanga wanawafuatilia wachezaji wao, ndio maana nikakutolea mfano wa Obrey Chirwa, nikakutolea mfano wa Prince Dube. Wewe hivyo vitu kama uamini wewe, mimi naamini mzee wangu ujue. Mimi sikulazimishi mzee wangu. Mimi naamini ujue kwa sababu nishashuhudia wachezaji kwa macho yangu mawili. Kwa macho yangu haya mawili. Wanafanyiwa hivyo vitu na wanatolewa hivyo vitu. Sijui unanielewa? Kuna mchezaji mmoja sihitaji kumtaja kwa sababu ni omboi. Kuna mchezaji tulimtoa Mtibwa Sugar, bonge la beki la kati. Alikuwa anaitwa Salim Mbonde. Mimi kisa chote cha Mbonde kuto kucheza Simba nakijua. Na mpaka mtu aliyomuumiza mimi namjua. Mbonde analia akigusa mpira mzee wangu kama kagusa umeme. Umesahau wewe? Mbonde anacheza national team, Mtibwa anazima. Kashindwa kucheza Simba. Kwa mchezaji hana uzoefu wa ligi yoyote hapa ndani.
Unataka kuniambia Simba ushirikina umetawala?
Sio Simba tu mzee wangu, sio Simba. Au hujamsikia babake Selemani Mwalimu? Ile Simba. Fountain Gate Simba. Fountain Gate Simba.
Babake Selemani Mwalimu hataki kabisa mchezaji wake mwanaye acheze nchi hii. Anakwambia walitibia mpaka nywele. Wakamwachia Mungu. Sasa ile Simba hiyo Fountain Gate tu hiyo. Watu wameumiza mpaka nywele. Sio mimi, babake Selemani Mwalimu. Haujamsikia Shomari Kapombe anakwambia mimi sijui natibu nini. Wewe blaza. Mimi na Shomari Kapombe nani anacheza? Nani yupo ndani? Ukimwona mpaka Shomari Kapombe analalamika, ujue hayo ashamshindwa. Kwa uzoefu aliokuwa Kapombe, anaomba msaada kule. Mtu aliyokutana naye balaa. Fiston Kalala Mayele aliongea nini? Aliongea nini Mayele? Watu walitupa mawe mpaka huko huko Misri. Balaa, vitu vinaenda. Babake.
Miraji sio mchezo.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi kwenye swala la usajili kwenye timu yangu sina hofu. Sina hofu. Maskauti wa Simba wanasajili vizuri na wanatuletea wachezaji wazuri, lakini hao wachezaji tunawatukana, wanashindwa kufuatiliwa. Mpira wetu sisi umekaa kwenye uadui ambao wenye amani. Mtu anasajili vizuri, lakini kwenye timu yako anapiga misumari na anaenda kuchukua kipenzi, na wala hana haja nayo kipenzi. Yanga wana shida na Shabalala. Wewe kweli mpira huu unavyojua, booster ya Yanga unavyojua, Yanga wana shida na Shabalala. Yanga wa Shabalala kutuvuruga tu. Kutuvuruga tu. Kama ilivyokuwa kwa Chama tu. Kutuvuruga tu. Si unaelewa? Yanga wachezaji wao wanawafuatilia. Ndio maana ukimwona mchezaji yote kachemka kucheza Yanga, oya, huyo basi ujue upepo umemkataa kweli. Yanga washangaika sana na Ikangalombo ile pale. Sana washangaika naye. Sijui usinga gani hajapigwa Ikangalombo, lakini imekataa. Ile imekataa. Sijui unaelewa? Ikangalombo usinga wote uliojaweka pigwa, lakini chuma imekataa. Sijui unaelewa Bipo? Mimi ndo nakubali Yanga hapo. Yanga washajua kabisa timu ya Kiswahili wanafanya kweli Uswahili na wanauendesha kweli Uswahili. Ndio maana Yanga kwenye dabi, Yanga angalii faini. Wanacheza dabi kama kipindi hiko. Kwani kipindi hiko wazee wetu walikuwa waruki ukuta. Sasa Yanga anacheza kweli dabi. Yanga anacheza? Yanga anacheza kweli dabi ujue. Yaani Yanga kitendo kinachoitwa dabi, Yanga anafanya kweli ujue maandalizi ya dabi ujue. Sisi tunaleta masiala masiala, watoto wetu tunashindwa kuwalinda, dabi tunashindwa kucheza. Ndio maana tunaumia. Tunampoteza Agostino Okojefa. Bonge la kiungo. Nani alomfuatilia Okojefa? Yule pale nani Yusuf Kagoma. Mwanzo ilikuwaje? Si alikuwa anapiga kelele naye yule. Hajui kwenye goti anatibu nini. Umesahau wewe? Hivi tumpoteze Yusuf Kagoma. Sijui unanielewa? Yanga hawezi kukubali mchezaji kama Agostino Okojefa Mavambo asicheze kwenye timu yao. Yanga ukimwona mchezaji mpaka hajacheza, huo upepo umemkataa. Lakini kila kitu wanafanya Yanga. Kila kitu wanafanya. Simba wachezaji wetu hatuwalindi. Simba anasajili vizuri sana. Nabi anatoka South Africa anakuja hapa kwa mchezaji huyu Dese Mukwala peke yake. Dese peke yake. Huyu tunamtukaniaga mama yake huyu. Nabi kamfuata. Sisi tunamchukua Budo, tunamuona kwenye mashindano ya kimataifa, tunamuona national team. Kaisikilize interview ya nani, ya Umudi anavyomzungumzia Budo. Kwa hiyo na Umudi naye mnafiki. Brother, wachezaji wanajuana. Mshanelewa eh? Mimi nawakubali Yanga, wanajua timu tunayoiendesha Kiswahili. Ndio maana nao Waswahili. Simba tunaiendesha timu ya Kiswahili lakini tunajifanya sisi wazungu. Tunasajili vizuri, tunashindwa kuilinda timu yetu. Viongozi kila siku wanalumbana juu. Viongozi pande zaidi ya tatu. Juzi kachanwa hapo Azim Dewji. Azim juzi kachanwa. Na watu bado kidogo wafufue makaburi yake. Ya ile tuliyopoteza fainali ile, watu walitaka kufufua makaburi yake ile. Watu wakatonyana, oya kausha. Hiyo acha. Wakaambia mzee, tunajua ulivyotufanyia fainali, kaa kimya. Watu walitaka kufufua makaburi yake. Kwa hiyo manake kila siku sisi pande zinazidi zinazidi zinazidi. Ushanielewa? Leo hii wakina Dr. Mo wakiongea watu wanaambiwa kuna mtu nyuma yao. Hapana, wakina Dr. Mo wala hamna mtu nyuma yao. Haki ya Mungu nakwambia. Kwa hiyo Dr. Mo hata anavyoachana TFF nyuma yake kuna mtu? Eh? Kwa hiyo chochote akiongea Dr. Mo nyuma kuna mtu. Brother, mpira unauma. Yaani chochote anachokiongea Dr. Mo unatakiwa umsikilize. Kwa sababu ya kitu hiki mpira unaua ujue.
Leo hii inafika hatua wazee wetu wakifariki wala tulii, haki ya Mungu wala tulii. Lakini tukifungwa na Yanga mtu wiki hata kazini haendi. Mtu yupo ndani analia zaidi ya kufiwa na mzee wake. Sasa wewe kama unaujua uchungu huo, kwa nini unamwona Dr. Mo anatumwa? Hapana mzee wangu, msikilize. Yaani Dr. Mo unatakiwa umsikilize na wenzake. Wasikilize wanachokiongea nini. Nani kiongozi wao kumpa lawama? Kwani Dr. Mo anavyopiga kula anampigia kula nani? Ndio nani?
Ndio mwenyekiti wake.
Si ndio kiongozi wake? Sasa leo lawama Dr. Mo atakiwa mpe nani? Maana yake anatakiwa lawama aanze kumpa yule anayempigia kula. Kama kuna sehemu anateleza, ndio anatakiwa aelekezwe. Bwana Dr. Mo sio hivyo. Na tena mtu akumwelekeza ni yule ambaye anayempigia kula. Umeona Yanga? Yanga wanatoka viongozi wa Yanga wanatoka kwenye kikao. Wanatoka kwenye kikao ya kila tuchezi. Si ndio? Arafat aenda anaingia kwenye gari tu. Anasimama hivyo watu wamuone. Jamani, sisi si ndio viongozi wenu? Sisi si ndio mmetuchagua? Si ndio mmetuchagua? Sisi msimamo wetu ule ule. Mtu anawasha gari anaondoka. Anajua thamani ya watu waliowachagua. Anajua thamani ya watu ambao waliochagua wanahitaji nini. Huyo ndio kiongozi bora. Maana yake Arafati kitu chochote kinachoelekwa ndani anawaita wanaye, anawaambia nini kinafanyika, nini hakifanyiki. Ushanielewa? Kwa hiyo Dr. Mo na wenzake, kama mnaona hapo tofauti, nyinyi si viongozi. Kwa nini mmeenda kuwajibu kwenye maiki? Waiteni. Kama mpira unaweza kuua. Kama we brother, dabi kuna watu wametoka Canada. Leo hii wanatoka Canada, mwambie mzee wako kafariki, wanasikia da, nimekosa likizo mimi. Anakwambia leo kufa kafa, atatuma hela mzikeni. Lakini mpira anakuja. Mpira huo ndio mpira. Hakuna watu wanaoagiza wale. Kama kweli unazijua hisia za mpira, wasikilizwe. Je, wanachokiongea sahihi? Nani mtu wa kumshushia lawama? Leo hii Abdul akifeli, Nasma akifeli, anatakiwa kumlaumu nani? Si mimi baba yao. Hata kama kuna njia anapitia baba yao, labda zinasababishwa na babu yao, wao hawawezi kuanza na babu, wataanza kwanza na mimi, kwa sababu si ndo watu ambao nawamiliki. Maanake jibu litotoka kwangu mimi kujilizisha kama mtu fulani ndo anazingua, ndo ataluka naye. Kwa hiyo viongozi wa Simba wale wanaowapigiwa kula wanatakiwa wawaite hawa wanachama wao. Hawa hawapo kwenye sehemu ya kubomoa, wapo kwenye sehemu ya kujenga. Ndio maana pointi zao wanaenda kugonga kwenye matokeo. Na ukija kuangalia kwenye matokeo, mmiliki wa vikombe vya hapa ndani ni Yanga. Fainali ya CRDB kacheza nani? Kombe kachukua nani? Maana hata sisi tungeingia fainali tutakuwa tumfunge nani? Mechi ya mwisho kombe kachukua nani? Sisi tulitakiwa tumfunge nani? Ngao kachukua nani? Kwa hiyo watu wanaongea kuhusu matokeo kufungwa mara tano, wanazungumzia vile vile Simba kutetea vitu walivyovipoteza. Maana yake anavyo Yanga, tunafungwaje mara tano na Yanga? Lazima tumfunge Yanga ndio tuchukue kombe. Wana vitu vya kusikilizwa. Kama kuna vitu vingine vipo tofauti, wanatakiwa waitwe. So wanaenda kujibiwa kwenye maiki na viongozi wakubwa, ndio unaweza kuona kabisa viongozi wa Simba ni watu wa aina gani. Ni watu leo hii injinia leo hii hawezi kumjibu Ally Kamwe, hata kama Ally Kamwe atatoa siri za Yanga. Haki ya Mungu nakwambia. Ndo anaweza kwenda kumjibu Godi Yanga. Injinia hawezi kwenda kumjibu Godi Yanga. Injinia hawezi kwenda kumjibu Nasolo wala mwalimu Yanga. Injinia atamjibu Nasolo kwa kumuita sehemu ambayo bipo wewe haupo. Nasolo njoo, Godi njoo, Yanga ipo hivyo. Mdogo wangu ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Ndio maana pale Yanga wana mashabiki, wanachama. Leo hii watu wenye kauli wanachama, wanaojaza Benjamin Mkapa wanachama, mashabiki. Nikuulize wewe, wanaonunua jezi wanachama, mashabiki? Wanaopelekwa Kigoma pale Mbagala Dar Live wanachama, washabiki? Mashabiki si wanawakataa? Braza, ukweli utachelewa kwa Simba, ila siku kija kufika ukweli, Simba hali ishakuwa kama jangwa teke teke. Haki ya Mungu nakwambia. Haya mashabiki si hawana kauli, si hawana kauli. Braza, mdhamini yule pale Jairuti hajafuata wanachama wa Simba. Wanachama wa Simba 500 wafiki.
Waliokuwa halali wanaolipa kodi 500 wafiki. Jeruti kawafuata mashabiki, ndo anaopelekewa Kigoma, ndo anaonunua jezi, ndo wanaoja uwanja, wanaojaza uwanja Benjamin Mkapa. Leo hii mashabiki hawana thamani, si hawana thamani blaza. Ukweli wa mashabiki utachelewa, lakini ukija kufika Simba teke teke kama jangwa. Blaza, utanikumbuka mimi maneno nayokuambia. Blaza, duniani kote wenye thamani ni mashabiki. Mwanachama rahisi kununulika. Wanachama ndo wanaingiza viongozi sasa hivi, hawa wanawatesa watu,
Na siku ile kwa nini walitoa kushukuru kwamba tunashukuru
sijui unanielewa? Tuzo bora imetoka ya nini? Kwa nini hakuna tuzo ya wanachama? Kwa sababu duniani kote wanachama hawezi kuwa wengi zaidi ya mashabiki. Mpira unaongozwa na mashabiki. Mashabiki ndio wananunua mahitaji yote ya vilabu, ndio wanaingia ma YouTube, wanaingia ni mashabiki. Si hawana thamani? Hawana thamani, hawana haki ya kuongea. Braza, Mwenyezi Mungu atapokea dua lao.
Mbona Miraji tunamaliza vipi hapa?
Eh?
Tunamaliza vipi?
Kila la heri mzee wangu.
Kila la heri.
Kila la heri kwenye jambo lako lile. Kwenye lile jambo lako, sasa hapo tumehama kwenye mpira. Kwenye lile jambo lako mimi nakutakia kila la heri mdogo wangu. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Haina shida.
Haina shida ndugu yangu.
Imeisha hii.
Karibu kwenye chama.
Ah.